Wizara ya Maji imefanikiwa kujenga miundombinu katika vijiji 41 kati ya 43 vilivyoko wilayani Songwe mkoani Songwe. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Songwe Bwana Solomon Itunda wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maji kwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso wilayani humo.
Wilaya yetu ya Songwe ina vijiji 43. Kati ya vijiji hivyo ninavyozungumza na wewe, vijiji 41 vyote miundombinu ya maji imekwenda na watu wanakunywa maji. Na miradi yote iliyotekelezwa kwenye wilaya yetu, Mheshimiwa Waziri, umetuletea shilingi bilioni 10 milioni 181 laki 8 na 97 513. Mama Samia oye!
Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo Filipo Mulugo ametumia nafasi hiyo kumwomba Waziri Aweso aridhie kuanzishwa kwa mamlaka ya maji ili kuongeza kasi ya usambazaji wa miundombinu ya maji kwa wakazi wa wilaya hiyo.
Na Mheshimiwa Waziri, hapa niombe, nikuombe sana na kuomba sana, mji wa Saza unakuwa sana na mji wa Mkwajuni unakuwa sana. Idadi ya wananchi hapa miaka 5 iliyopita sio hii iliyopo hapa ya watu 15,000, ilikuwa ni watu 4,000 tu, lakini kwa sababu ya machimbo ya madini ya dhahabu, pana mgodi mkubwa hapa wa Shanta na bado migodi mingine inakuja. Tunaomba sana sana kwa miji hii miwili utuwezeshe, tukuombe tupate mamlaka ya maji. Tukipata maji utakuwa umetuokoa sana.
Waziri Aweso amemwagiza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji nchini kuanza mara moja mchakato wa kuanzishwa kwa mamlaka ya maji ndani ya siku 30.
Ukiangalia eneo la Mkwajuni na ukiangalia hapa Saza, yani shughuli za kiuchumi ni kubwa mno, na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu kila kukicha, kila kukicha watu wanaongezeka. Kwa hiyo watu wanapoongezeka na shughuli za kiuchumi zinapokuwa kubwa, manake mahitaji ya maji nayo yanakuwa makubwa. Sasa hili ni ombi maalum ambalo ameliomba, na nikiwa kama waziri mwenye dhamana hii ya Wizara ya Maji, nimekuja na mkurugenzi wetu wa mamlaka za maji zote nchini hapa, tuanzishe mamlaka ya maji haraka kuhakikisha jimbo hili la Songwe linakuwa na mamlaka ya maji.
Makofi wana Saza, makofi jamani.
Tutakapokuwa na mamlaka ya maji, nini maana yake? Kwanza mtakuwa na bajeti mbili. Tutakuwa na bajeti kwa ajili ya mamlaka ya maji, lakini tutakuwa na bajeti pia kwa ajili ya maeneo ya vijijini. Kwa hilo Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda kulitekeleza kwa haraka.
Nakushukuru sana, asante sana,
Lakini kutokana kuwepo kwa hii mamlaka, maana yake mahitaji kuwapelekea wananchi majumbani na maeneo mengine ya uzalishaji, maana lazima tuongeze uzalishaji wa maji. Kwa hiyo namuelekeza mkurugenzi wa usambazaji maji, amesema tulete bilioni 1, namuelekeza ndani ya mwezi huu, nadhani wiki moja mbili, tutaleta milioni 500 ya kuanzia hapa.
asante sana, asante sana.
Tuanze utekelezaji ili kuhakikisha kwamba tunaanza mradi wetu mkubwa, wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la wilaya ya Songwe mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.